Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika juma la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhan, twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi siku zilizopita ikiwemo kumi la rahma, Mwenyezi Mungu atutakabalie kila tulolifanya insha Allah Taala, na pale penye papungufu twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala apajaze kwa ukarimu wake na ukubwa wake, tuwe kamili katika ibada na kutenda ya sawa katika Ramadhani. Maudhu ambayo kwamba tutakuwa nayo insha Allah Taala juma hili, na Mungu akitupa uhai na majuma yanayokuja, ni kufata ile ile silsila ya miaka iliyopita ya kuzungumzia khulafa al-khulafa ar-rashidin. Tuliwahi kumzungumza Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq, tulimzungumza Sayyidina Umar, tukamzungumza na Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali ndiye ambaye kwamba atakuwa mwaka huu wa Ramadhani ya 1445 sawa na 2024. Tutamzungumza insha Allah Taala mtu mkubwa kama huyu ambaye kwamba ni mmoja katika wale rijali. Kuna watu huwa ni dhakar na wengine huwa ni rijal, kuna rajul na dhakar, na Qur'ani pia imetofautisha. Dhakar ni umbo la kiume mtu yuko nalo, kuwa yeye si mwanamke, lakini rajul ni mtu mwenye misimamo katika ibada na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tutaona katika Qur'ani ikizungumzia masala ya mali, kwa vile yenye kuangaliwa ni mwanamume na upande huu mwanamke, yazungumzia lidhakari mithlu hadhi unthayain. Lakini kukizungumziwa masala ya ibada na kuelekea kwa Mola na da'wa, utakuta yazungumziwa rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u mursalin. Masala ya da'wa na kule ni masala ya ibada. Na al-Imam Ali alikuwa ni mmoja katika marijali, na utaona hili hata sisi katika Kiswahili pia au Kiarabu twazungumza bana, huyu ni rijali huyu, na Waarabu pia usema huyu rajul, au Kiamia tusema gaa rijal, Kiyama nakwambia gaa rijal. Pamoja na kwa wewe mwenyewe ni mwanamume, lakini kwa wewe sasa huko sawa sawa, hebu jikaze jikaze uwe wa maana. Kwa hiyo al-Imam Ali bin Abi Talib alikuwa ni mmoja katika watu ambao kwamba ukizungumza ushujaa yeye yuko mbele, ukizungumza kueneza dini yuko mbele, ukizungumza nguvu, al-Imam Ali alikuwa na nguvu pia yuko mbele. Al-Imam Ali kwa hakika alipata bahati kubwa sana. Yeye katika nasaba ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani babake al-Imam Ali na babake Mtume ni ndugu kabisa. Huyu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib na huyu ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Babu yao ni mmoja. Tena isitoshe akapata bahati na kumwoa binti ya Mtume. Yani huku juu tumeshikana, kisha na huku nikatukua na binti, akamuoa As-Sayyida Fatima Az-Zahra radhiyallahu anha wa ardaha. Kisha pia akazaa watoto ambao kwamba wawili, Hasan na Hussein, ni shabab ahli aljanna. Na huyu mke wake pia akawa ni sayyidatu ahli aljanna na sayyidati ahli alalamin. Kwa hiyo alikuwa amezungukwa na mambo makubwa, bila shaka itakuwa mambo yake pia ni makubwa. Al-Imam Ali bin Abi Talib alizaliwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Kutumilizwa kwa miaka 10. Kabla mtume hajatumilizwa kwa miaka 10 ndo amezaliwa al-Imam Ali bin Abi Talib. Ndio maana ukisoma tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila unapoambiwa aligura ana miaka fulani, alifanya hili alikuwa na miaka fulani, alikufa ana miaka fulani, isikusumbue. Less miaka 10 ndio umri wa Imam Ali, yani haisumbui. Kama mtume ametumilizwa ana miaka 40, kwa hiyo al-Imam Ali moja kwa moja na yeye atakuwa utalesi miaka 30, afwan, utalesi miaka 30. Kwa hiyo ikiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametumilizwa ana miaka 40, al-Imam Ali moja kwa moja ana miaka 10. Ikiwa amegura mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 53, kwa hiyo al-Imam Ali atakuwa na miaka 23. Ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki ana miaka 63, al-Imam Ali atakuwa na miaka 33. Wewe less 30 unapata umri wa al-Imam Ali bin Abi Talib. Al-Imam Ali bin Abi Talib huyu babake ambaye kwamba ni Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa ana miaka 40, Abu Talib alikuwa ana miaka takriban 75. Na babake alikuwa ni mmoja katika watetezi waliomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asipate madhara kwa Makureish. Hata wakati mmoja alipokuwa akiendelea sana kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kukatoka delegation la Makureish wakaenda kumwona huyu Abu Talib, kwa sababu ilikuwa ni mtu wa heshima na ni mtu mzima mwenye hadhi yake, mwenye ukweli wake, mwenye uaminifu wake. Na mara nyingi mtu akiwa ana sifa hizi, awalan mtu mzima, kisha mkweli, kisha mwaminifu, kisha mtu wa haki, aweza kuwa hata na hana nguvu ya mapambano, lakini akitoa kauli wale wenye kuweza kupambana hushuka chini, hushuka chini kwa sababu ya heshima ya ule mtu. Na hiyo heshima si flus, si pesa, la, ukweli, uadilifu, uaminifu, hizi akhlaqiyat huwa zinafanya neno lako lishinde bomu kwa watu. Unapolizungumza watu wote wanatulia na wanakusikiza. Na Abu Talib alikuwa namna hiyo, kwa sababu familia ya Abu Talib ilikuwa ni familia maskini, haikuwa mafamilia tajiri, lakini walikuwa wana akhlaq za juu kabisa katika muamala wao, ndio wakawa wana kauli na kusikizwa katika mujtamaa wa Makka. Basi kukatoka delegation, wakaenda wakamwona, wakamwambia, ya Aba Talib, hii hali iliyofika tuona ni afadhali tukuangalie mtoto katika watoto wenye nasaba kubwa, watoto watiifu, watoto wazuri, watoto wa maana, tukuletee wewe, utupatie huyu Muhammad tumalizane naye. Kama wewe wamtetea kwa kuwa ni kijana yuko katika familia, basi tutakuangalilia mtoto mzuri kushinda yeye. Lakini Abu Talib akakataa, akamwambia, nyinyi mwaleta chaguo baya kwangu, siwezi kumwata mtoto kama huyu katika hali ambayo kwamba alikuwa nayo. Kwa hiyo babake al-Imam Ali, lengo hapa ni kuwa pia alikuwa ni mpenzi wa Mtume na alikuwa ni mwenye kusimama na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tofauti mara nyingine na baadhi ya wazee, aweza kumwona mtoto ameshika line na yuko kwenye uzuri na usawa na mabadiliko na haki na dini, lakini mara nyingine yuwapata pressure kutoka kwa jirani, kutoka kwa marafiki, kutoka kadhaa, bana huyu mtoto, na ni wivu tu, hakuna lolote, au uhasidi tu, hakuna. Naam, pili mathalan, labda aona huyu atakuwa, huyu atafanya kadhaa, wakimfuata mzazi wake au babu yake au katika familia yake, badala ya kumtetea na kusimama na kumuinua zaidi, kwa sababu nyinyi sasa hamuna adabu. Lakini atamwita yule mtoto, atamwambia, sikiza, mimi sitaki balaa na watu, hebu ya watu wewe uliokuwa nayo. Huu ni uvundifu. Na ukisoma tarehe utakuta mawaqifu ya wazazi na mababu wanaposimama na mabarobaro katika masala ya haki na ukweli. Hivi sasa imekuwa ni kinyume, watu wenye haki huvundwa na wenye batil huinuliwa, wenye haki hukanyagwa na wale wenye batil hupatiwa nafasi. Ukaambiwa la, wajua hizi balaa hatuziwezi, hizi taabu hatuziwezi.
Wasimama hata kama na mtu mmoja, asimama na haki na ukweli. Kwa hiyo huyu Abu Talib alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akampatia moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ali bin Abi Talib mamake ni Fatima bint Asad. Fatima bint Asad na yeye pia huyu ni wanarudi katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Fatima bint Asad alikimpenda sana Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimpenda sana kwa sababu alimlelea. Kama tunavyokumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam babake alikuwa amefariki na yuko kwenye tumbo, kisha babu yake akafariki na yeye ana miaka 6, akaenda kwa Abu Talib, huyu akalelewa katika nyumba ya Abu Talib. Mama alomlelea ni Fatima bint Asad. Ndio maana alipofariki Fatima bint Asad, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia sana mpaka akachukua kamis, nguo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akamvesha Sayyidatina Fatima binti Asad, na yeye ndo akashuka kaburini akazikwa kwenye nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndani ya kabri baada ya kumfunika akalia, akitoka yualia mpaka akawa yuaulizwa, akasema huyu ni mama amenilelea wakati mimi bado ni mdogo nilipoingia katika nyumba yake. Hii kukumbuka wafaa. Wengine wakisha kulelewa basi hana habari babu alifanya nini wala ami alifanya nini wala mjomba, amtupa na mbali, yeye angalia yake. Pata ya kulelewa na mtu ambaye kwamba hakukuzaa. Sasa wazazi wenyewe walozaa hutupwa na watoto wao. Hilo laleta suul khatima katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu atakana akumbuke fadhila, ajue yeye alikuwa wapi, alichukuliwa na nani, alibebwa na nani. Hawa watu wote wanahitajia kuliwaziwa, kupatiwa maneno mazuri, kutembelewa, mambo madogo madogo haya ni baraka. Wewe utaona ni madogo, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni futuh na bunuh katika maisha. Al-Imam Ali bin Abi Talib umbo lake lilikuwa ni zuri sana. Mwenyezi Mungu alimpa umbo zuri. Alikuwa yuko katikati kimo chake. Ukimwangalia kwa mbali wamuona kama ataka kulemea kwenye ufupi, lakini si mfupi, ataka kulemea kwenye ufupi. Na alikuwa ni mweupe, alikuwa sura zake wanasema kaannahu qamar, kama vile alivyosifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali masahaba wengine wasema al-Imam Ali bin Abi Talib lau yuwatembea na wewe wamwangalia kwa nyuma, basi utafikiri ni mtume yuwatembea, kulingana na mwendo wake na haiba yake na jamal aliyokuwa nayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpatia. Alikuwa na nyele nyingi katika mwili. Kuna wengine hukereka kuwa na manyele kwenye mwili. Al-Imam Ali alikuwa ana nyele nyingi sana. Al-Imam Ali bin Abi Talib alikuwa viungo vyake ni vikubwa vikubwa, sio kuna watu wengine visoft hivi vifupa vao vimwili vao. La, Al-Imam Ali alikuwa mifupa yake na viungo vyake vilikuwa ni vikubwa, na wasema ya kuwa akimshika mtu hapa kwenye hii tunaita kipani, sijui siku hizi yaitwa nini, sisi zamani tunaita hivi. Akimshika hapa mtu, basi yule mtu hubanika pumzi, uona kama atakufa kwa nguvu ambazo kwamba alikuwa nazo. Kuna watu wengine wakikupa mkono hivi watu waona wewe mwenyewe washek, huyu ana mkono. Na Al-Imam Ali alikuwa namna hiyo, mwili wake ulikuwa ni mwili wa afya na ni mzuri, na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumtunukia mazuri kama haya. Al-Imam Ali alikuwa akiitwa Abul Hasan, na vile vile alikuwa akiitwa Abu Turab. Abu Turab, Turab mtanga huu, Abu Turab. Na ilikuwa ikishangaza baadhi ya watu wasiojua kisa kama hichi, ilikuwaje tena, kwani ana mtoto aitwa Turab? La, hana mtoto aitwa Turab. Lakini ilitokea khilaf siku moja, kutofautiana yeye na mke wake, na hili ni jambo la kawaida, mtu kidogo atofautiana. Sema tu mtu akitofautiana na mke wake, wa manage vipi ile tofauti? Hapo ndio tofautiana mtu na mtu. Wengine wakisha kukosana kidogo, basi mpaka na majirani na watu wote watajua leo kumekoseka, watu wamekosana. La, hii si Uislamu wala si ada wala si thakafa zetu. Thakafa zetu, wewe kama una tofauti na mke wako, mazungumza kwa utaratibu, Au mwenyamaza, subiri kidogo joto lishuke, au lete mtu wa nyumbani aje azungumze, lakini pa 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 paka mabarabarani, majirani, paka kila mtu kushalipuka kule. La, hii si dini wala si sawa. Al-Imam Ali alitofautiana na Sayyidatina Fatima kidogo. Alipotofautiana hawakurushiana maneno, alitoka tu. Na alipotoka sio alikwenda mahali ende akajipumbaze, wengine utafuta marungi, wengine utafuta marafiki, wengine utafuta mabaraza. La, Al-Imam Ali akaenda msikitini. Na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haukuwa na tandiko, sio wakati wake kulikuwa hakuna matandiko, la. Na hii ni nukta muhimu, maana unaweza ukasema hata kuweka matandiko ni bid'a, kwa sababu matandiko yalikuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa kuna hasir, hadithi ni nyingi. Maanake mara nyingine waambiwa hili lilikuwepo kwa Mtume, mbona Mtume hakufanya? Kama madamu hakufanya haina kheri, kama ingelikuwa ina kheri angefanya. Kwa hiyo na hii yenu vile yeye hakufanya haina kheri, kama yani falsafa za kitoto zisizokuwa na msingi. Itakuwa pia basi kuweka mtandiko msikitini haina kheri. Kama ina kheri Mtume angefanya nini? Angeweka. Na misikiti yote imeweka matandiko siku hizi. Kwa hiyo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilikuwa hakuna tandiko, ilikuwa ni moja kwa moja ukisujudu wasujudu kwenye ardhi. Sasa Imam Ali bin Abi Talib akaenda msikitini akajinyosha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda kutembelea watu, na hasa nyumba ya Sayyida Fatima. Hata baadhi za riwaya zasema ya kuwa Mtume akienda safari hupita kwa Sayyidatina Fatima, akirudi kutoka safari hupita kwa Sayyidatina Fatima. Mara nyingine akienda hata msikitini hupita kwa Sayyidatina Fatima. Alikipenda sana kupita nyumbani kwa mwanamke mkubwa kama huyu mtukufu. Basi akapita. Alipopita akamwambia, yuko wapi Ali? Mbona simoni? Akamwambia, Ali ametoka. Ameenda wapi? Sijui. Kuna nini? La, hakuna kitu. Maana kuna wengine ndio huwa ashapanga listi, asubiri, apange, alepuke kweli kweli. La, mwanamke ana akili, ajua la, haya ni masala ya mimi na mume wangu. Wacha mwanzo tuyazungumze mimi na yeye tuyamalize, sio kwenda kutia hamu baba. Baba amekulelea, amekuoza, amekuozesha, amekufanya, bado tena na makesi yako, badala ya kujaribu kuyarekebisha, bado enda kumbebesha yeye tena, umtie mapresha na masukari, kisha akifariki ulie wewe, kumbe alomtia sukari wewe, alomtia presha ni wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana masala ya mume na mke tuchukue durusi katika visa kama hivi. Sayyidatina Fatima hakueleza lolote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona wacha atoke ende zake. Akifika msikitini akampata Al-Imam Ali yuko msikitini na amelala, na alikuwa hakuvaa nguo ya juu, yani hichi sehemu ya bega lake lilikuwa liko wazi, ikawa mtanga umemwabata. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qum ya Aba Turab, qum ya Aba Turab, huku akiondoa ule mtanga polepole namna hii kwa kumbembeleza. Sayyidina Ali akainuka. Basi alivyoona hili jina nimepatiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameniita Aba Turab, ingekuwa amwite ya Ali, akalipenda, ndio likashika, akawa huitwa Aba Turab. Al-Imam Ali bin Abi Talib alikuwa ana ndugu yake mmoja aitwa Talib, mwingine aitwa Aqil. Na huyu Aqil ana kiso. Aqil alichelewa kusilimu kidogo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura kutoka Makka kwenda Madina, huyu Aqil ndo akaenda akaingia kwenye ile nyumba akaichukua yeye. Maana vitu vya Mtume vilichukuliwa na watu. Kwa hiyo huyu ndo alikwenda kuivamia huyu, ambao kwamba itakuwa ni mtoto wa ami, yani ni mtoto wa ami anachukua nyumba ya mtoto wa ami yake. Akaenda akaivamia akakaa. Sasa wakati wa Fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Makka, sasa ameifungua. Sayyidina Umar akamfuata akamwambia, ya Rasulullah, utashukia wapi wewe hapa? Maana lazima watu watakaa siku mbili tatu, sio kuingia na kutoka. Makka ni safari ndefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afadhali mnifanyie hema. Akamwambia, la, kwa nini ufanyiwe hema? Wewe si una nyumba yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aiwa, ninao nyumba yangu, lakini yuko Aqil. Akamwambia, lakini Aqil ameivamia, tutamtoa uichukue nyumba yako.
Huyu amenilelea na amenitetea, siwezi kuwa na uso leo nimtoe mtoto wake ndani ya nyumba yangu, mimi nimekaa nyumba yao. Mara nyingine sisi twaja tugombana mpaka waona kana kwamba huku nyuma hakukuwa na watu, hatukulelewa, watu hawakusacrifice maisha yao. Mara nyingine angalia tarehe nyuma kidogo, vile walivyo sacrifice, jaribu na wewe usacrifice kwa ndugu yako, sacrifice kwa mtoto wa ami yako, hiyo ni baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa akasema, huyu babake alinisimamia na alinilelea na niliishi katika nyumba yao. Sayyidina Umar akamwambia, la ya Rasulullah, hapa leo sisi tumefanya fathi, lazima tuutoe uchukue nyumba yako. Akamwambia, la, nyinyi kanitengenezeni khema, tena khema hilo mwende mkanitengenezee ubavuni mwa kaburi la Sayyidatina Khadija radhiallahu anha. Yani angalia mahaba, Sayyidatina Khadija amefariki, Mtume ameingia Makka, bado aona mimi nilikuwa na mke wa maana alionizalia, aliojitolea, alionisimamia. Akaona hata nyumba hana haja ya nyumba yoyote, akaenda kukaa makaburini kwenye kabri la Sayyidatina Khadija. Na hapo sasa utatafsiri wewe ni shirki nini, utajua mbele, hatuko hapa katika kuyaeleza hayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwenda kukaa ubavuni mwa kaburi la mke wake. Na watoto wake waliuliwa huyo Aqil katika vita vya Karbala. Vile vile alikuwa ana ndugu ambaye kwamba ni Jaafar at-Tayyar. Huyu kwa Ali Baiti Rasulillah wanamjua mambo yake, alikuwa ni mtu mkubwa mpaka kuitwa Jaafar at-Tayyar. Ilikuwa kuna vita vya Mu'tata. Hizi vita Jaafar aliamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende na yeye ashiriki. Alipokwenda katika kushika bendera, na siku zote ule mshikaji bendera huwa ni mtu shujaa, kwa sababu watu katika vita zamani wanaangalia bendera iko, wanapata moyo. Wakiona bendera haiko huwa khalas, watu anza kuhepa hepa, wajua hapa mambo yameharibika. Ndio ukisoma tarehe, anayeshika bendera ni mtu shujaa hodari wa vita, na Jaafar alikuwa yuko hodari. Alikatwa mkono wake wa kulia, basi hakukubali, akashika bendera kwa mkono wa kushoto ili watu wasivundike moyo. Akakatwa mkono wa kushoto, akaishika bendera kwa viwi viwili namna hii, akawa yuenda nayo, akaja akatomwa nyuma kwa mishale na mafumo, akafariki. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, mimi namuona Jaafar yuaruka na mbawa mbili, yuko peponi. Ndio akaitwa Tayyar, kuruka, aruka yuko peponi, akawa amebashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa pia na ukhti aitwa Jamana na ukhti mwingine akiitwa Fakhita ambaye kwamba ni Ummu Hani. Huyu Ummu Hani ndio ile kisa cha Isra na Mi'raj. Katika riwaya Mtume alikuwa kwenye nyumba ya Ummu Hani, ndio huyu Ummu Hani. Al-Imam Ali bin Abi Talib babake alipokufa, ilibidi watu wa nyumbani waangalie namna gani watasaidia ile nyumba. Maanake siku hizi ukifa ukiweka watoto kutakufa nyuki. Watu wamekuwa ni mali kuangaliana, yani kwa hakika maisha yamekorogeka sana jamani. Turudini nyuma kidogo baada ya kusikia baadhi za visa kama hivi. Alipokufa Abu Talib, nyumba yake ilikuwa ina watoto 10, na Abu Talib ilikuwa maisha yao ni magumu sana, hali ni ngumu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda akamuomba apatiwe mtoto mmoja amlelee kupunguza mzigo katika nyumba. Abbas naye akaenda akaomba mtoto ili apunguze mzigo katika nyumba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ikawa Mtume nyuma amelelewa kwenye hiyo nyumba, baadaye yeye amechukua mtoto wa pale akalelea kwenye nyumba yake. Ona kurudishiana kheri, na pia ni masala ya mujtama, watu kusimamiana, kutiana akilini na kusaidiana. Al-Imam Ali bin Abi Talib kuishi katika nyumba kubwa kama hii, na hakuna nyumba kubwa zaidi ya hiyo. Ndani yake kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna Sayyidatina Khadija, katika wale ambao kwamba ni wanawake waliokamilika wanne, ni Sayyida Khadija. Nyumba yenye kuteremkiwa na Jibril na wahi. Bila shaka Imam Ali kulikuwa kuna mambo makubwa sana. Al-Imam Ali katika Lelewa kwenye nyumba kama hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yeye kupatiwa utume alikuwa ana miaka 10. Alipokuwa ana miaka 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumilizwa akafundishwa swala ya rakaa 2 kabla ya swala za faradhi hizi. Sasa Sayyidina Ali kwa hukumu kuwa ni nyumbani pale, akiingia amkuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na Sayyida Khadija waswali, na akakaa kando akaangalia ile hali. Walipomaliza akawaambia, mwafanya nini nyinyi? Na hii kuonesha mtoto wa kuuliza maswali ni mzuri. Ukikuta mtoto anyamaza tu ni hatari, usiseme ule kifedhuli, la, si ufedhuli, ni uzuri. Mambo mengine tuangalia ki negative, si negative, ni positive. Mtoto wa kucheza, mtoto wa kuruka, ni mtoto ana afya, lakini kitoto kinkaa ni mgonjwa. Na mtoto wa kuuliza maswali manake yuwapeleleza, yuangalia kuna nini chaendelea hapa. Kwa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib akauliza, kitu gani hiki mnachokifanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamketisha akamwambia, hii ni swala na mimi ni nabii nimetumilizwa, na nakuomba na wewe uikubali dini hii usilimu. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwangalia akamwambia, nipe nafasi nikafikirie. Miaka 10, nipe nafasi nikafikirie. Na yeye yualelewa pale. Kitu muhimu kuwa yeye hakutia ila lile jambo, lakini ameomba nafasi. Na hii mtoto pia anapoomba nafasi mpe, mwache kidogo afikirie, adigest wanaposema, ni nzuri hiyo, ni healthy, ni afya nzuri, jambo zuri. Aliposema hivyo akamwambia, kisha pia wacha nitashauriana. Akamwambia, la, sikiza Ali, swala la kushauriana mimi nakuomba usilifanye, lakini wewe fikiria mwenyewe, kwa sababu hili jambo mimi sitaki lijulikaniwe, lifiche. Kwa vile umeniona na mimi nimekueleza ni mtume, mimi hili jambo nataka ulifiche. Sayyidina Ali akamwambia, na mimi nakudhaminia, sitomwambia mtu. Siku ya pili al-Imam Ali akaja, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, akamwambia ehe, akamwambia nieleze tena. Akamwambia mimi ni mtume, nimetumilizwa kwa watu wote, niamini. Yani akamfanyia da'wa. Kwa hiyo nataka na wewe upige shahada. Al-Imam Ali siku ya pili akapiga shahada akasilimu. Kwa hiyo Al-Imam Ali akawa ni mtoto wa kwanza. Hata baadhi ya ulama wasema Sayyidatina Khadija alisilimu Jumatatu, Al-Imam Ali alisilimu Jumanne, hawakupishana. Ndio akaitwa Ibnul Islam, ni mtoto amezaliwa na Uislamu huyu. Wacha wale ibnu fulani, binadamu amemzaa. Kitoto cha kwanza ambacho kwamba katika Uislamu mwenye umri mdogo alikuwa ni Al-Imam Ali bin Abi Talib. Siku moja kwa vile yuwakaa kwa Mtume, kisha iwatoka yuenda nyumbani kwao, Abu Talib akamuona. Abu Talib wakati mmoja alimuona akiswali, manake Mtume alipotumilizwa tayari Abu Talib yuko, alifariki baadaye baada ya kumtetea. Akamuona Ali bin Abi Talib yuwaswali, akamwita akamwambia, fanya nini wewe? Akamwambia mimi naswali. Kitu gani hii swala? Akamwambia hii nimemuona Muhammad, mtume wetu Muhammad, yani Muhammad amenifundisha. Ndio ni nini? Akamwambia yeye ametumilizwa ni nabii. Akamwambia imsa, mshike huyo, hutopata upotevu kwa mtu kama huyo, hutopata upotevu kwa mtu kama huyo. Na hii kuonesha ukimwona mtoto ameshikana na mtu mwema, mtu wa maana, mtie nguvu katika lile. Mara nyingine mtoto ameshikana na mtu wa mabangi na nini, wastahi, waona wafunga funga mato, hutaki kuingilia. Lakini ukisha kumwona ameanza kushika dini, waona kama atakuja kupandwa na maruhani. Ndio fikra za baadhi ya wazazi. Akimwona mtoto wa swali swali, ashikashika msikiti, waona kama ameingiliwa na shetani huyo. Msikiti si mahali pa shetani, wala watu wa dini si watu wa mashetani. Kwa hiyo Al-Imam Ali akatiwa nguvu na Abu Talib kushikana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata mmoja katika watu waliosilimu baadaye, Akyaf al-Kindi, huyu asema siku moja nilikuwa kwenye Al-Kaaba, nimemtembelea Abu Talib kwa biashara. Wakati tumekaa tuzungumza biashara zetu, mwida nikamwona mtu ameingia mpaka karibu na Al-Kaaba akaswali. Nikamwambia, man hadha? Akaniambia huyu Muhammad. Afanya nini? Akamwambia ndio swala ile, sema ametumilizwa yeye.
Baadaye kidogo kukaja mama mwingine akafanya vile vile. Akamwambia Abu Talib, nani huyu? Akamwambia huyu ni Khadija, na yeye waswali, amefuata dini ya huyu Muhammad. Asema baadaye kidogo kaja kitoto, nani huyu? Akamwambia huyu ni Ali, kijana wetu huyu. Afanya nini? Akamwambia huyu aswali pia, amefuata dini ya wale ya Uislamu, ya Mungu mmoja. Kwa wewe umependezwa na hili ili uende ukasilimu. Kwa Abu Talib hana shida ya hilo. Akamwambia la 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 la, mimi sitaki dini hizi. Akaja akasilimu baadaye, baada ya Fathi Maka. Aliposilimu asema, nilikosa nafasi, mimi ningekuwa ni mtu wa nne katika Uislamu siku ile kama ningesilimu. Na hakuna jambo lililokuwa likimuumiza moyoni kama alipoiona haki siku ile na hakuifata akaidharau. Kwa haya naona tutakoma, na inshallah tutaendelea na kisa cha Sayyidina Ali katika majumaa yajao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa